Ulipaji kodi ni ibada. Dini zote zinasisitiza kodi, kwa sababu serikali zote toka enzi za dini zetu zilikuwa zikikusanya kodi. Hata leo ukienda kanisani, sosi ya mapato ya kanisa ni nini? Sadaka. Sasa kwa muktadha wa tukio la leo, nitataja sosi mbili tu nyingine, ukiacha zaka na sadaka, ili watu wajue haya mambo sio mapya, na haya mambo usipoyafanya na kuyatekeleza kwa mujibu wa sheria unapata dhambi, na anayepata dhambi ni finari jahannam. Kwa hiyo usije ukawa unaswali swala tano halafu ulipi kodi, au unashirikiana na mtumishi wa TRA kukwepa kodi. Leo utakwepa kwenye macho ya sheria, mbele ya Mwenyezi Mungu hauwezi kukwepa. Utaulizwa, ulitakiwa ulipe wewe kodi ya serikali ili maendeleo yaje. Nchi imekuwa fukara, watu wamekufa kwa njaa kwa sababu wewe hukulipa kodi, wewe ni muuaji. Halafu unasema mimi sijawahi kuua mtu. Kuua mtu sio lazima uue direct, kuna indirect umehusika na mauaji. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu wanasema kama mimi nina shamba ninalima ngano, halafu nikakuuzia wewe manager ile ngano yangu, wewe ukaiuza kwenye kiwanda cha bia, wakatengeneza bia, watu wakaenda wakanywa, wakadensi, wakaimba ngoja tuenjoy, pombe ni tamu, wakafanya maasi. Mimi niliyotoa ngano, gari iliyobeba ile ngano, mwenye gari, yule ambaye ameenda kutengeneza pombe, yule ambaye kanywa, wote hao finari jahannam. Sio jambo jipya. Kodi sio jambo jipya, na muumini wa kweli hulipa kodi, kwa sababu kodi ni miongoni mwa matendo mazuri yanayompendeza Mwenyezi Mungu.
Uelewa wa masuala ya kodi uko juu sana kulinganisha na tulipokuwa tunaanzisha mamlaka ya mapato. Lakini pia mamlaka inasimamia sana sana usimamizi wa uadilifu na utendaji kazi. Kama tunavyosema kwenye core values za mamlaka ya mapato, tunasema taaluma ndio nguzo yetu, uwajibikaji ndio nguzo yetu, maadili na kuaminiwa ndio itakuwa nguzo ya mamlaka ya mapato. Kwa upande mwingine, naomba niseme tu kwamba mkoa wa Mwanza tumekuwa tukifanya mambo mema. Ukisikia mamlaka ya mapato imevuka malengo, kumbuka Mwanza ipo. Naomba nikuthibitishie, sasa tunakwenda mwaka wa pili, hatujawahi kuanguka hata mwezi mmoja. Tumekuwa tukifikia malengo yetu. Mfano mzuri, mwezi uliopita, mwezi wa tano, katika hiyo uliosikia mamlaka ya mapato imevunja rekodi, mkoa wa Mwanza ulichangia 109%. Nafikiri uelewa wa masuala ya kodi uko juu sana kulinganisha na tulipokuwa tunaanzisha mamlaka ya mapato. Lakini pia mamlaka inasimamia sana sana usimamizi wa uadilifu na utendaji kazi. Kama tunavyosema kwenye core values za mamlaka ya mapato, tunasema taaluma ndio nguzo yetu, uwajibikaji ndio nguzo yetu, maadili na kuaminiwa ndio itakuwa nguzo ya mamlaka ya mapato.